Shukran sana Ode Francis. Tuangazie masuala ya siasa ambapo baadhi ya viongozi kutoka muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kuipigia debe ripoti ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano ambayo iliwasilishwa hivi majuzi kwa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hata hivyo, wameyakosoa matamshi ya aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakizungumza kwenye hafla ambapo serikali na wakfu ya M-Pesa walitia jiwe la msingi katika ujenzi wa shule ya sekondari ya Chepsaita, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, viongozi hao walisema ripoti hiyo inalenga kuliunganisha taifa.
Niwahakikishie Wakenya wote hizo sheria zote ambazo tulipitisha kwa NADCO tutazipea kipao mbele kwa bunge. Tushakubaliana bunge letu la kitaifa na bunge la seneti, tutapea hizo sheria zote kipao mbele.
So kuna hata wale saa hii kwa serikali yetu Ichung'wah anajua wameteuliwa, Raila is one of them. Kuna haja sababu hata shida kura, wacha tusaidie apate ya nje huko. Hiyo si ni sawa? Ndio kazi ya William Ruto iwe number one, aendelee kuongoza Kenya na Kenya iende mbele.
Walimkosoa aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa kwa madai kuwa Wakenya wamechezewa shere.
Ndio nataka niambie ndugu yangu mtu anaitwa Eugene, wewe wacha kujifanya ati hukutia sahihi. Kama ile mambo yote tulizungumza kwa NADCO mpaka mkutano ya mwisho ulikuwa umekaa hapo. Dakika ya mwisho Uhuru Kenyatta anakuambia usitie sahihi, ulete tafaruku na ulete kutoelewana, alafu urudi kutuambia ati ni kichwa yako. Tunajua sio kichwa yako, kuna mwenye amekutuma.
Unasema hii tumbo inakuja mbele, mimi sijui, na hakuna suspect mwingine, you are the only suspect. So nataka kuambia Wamalwa waje kukataa. Hata tukipima hiyo DNA ya hiyo information, wewe ni wakili, wewe unajua ukweli hii kitu, wewe ulihusika kwa kutengeneza hii report.
Spika wa Seneti Amason Kingi akawataka Wakenya kuwa na subra katika kipindi hiki Rais Ruto anapolenga kufufua uchumi.
The only thing we can do is to pray for president and his government. Because the success of William Ruto is the success of Chepsaita, is the success of this country. Ikiwa wewe uko hapa na bado naomba kwamba William Ruto na serikali yake iteleze ianguke, atakayeanza kupata shida ikiteleza ni wewe.
Dola imeanza kuteremka. Ile mvua Mwenyezi Mungu alitupatia, ukiongezea na fertilizer na bidii ya wakulima, inaanza kuteremsha dola. And we will continue to do all efforts to support our president to make sure that we stop food importation.
Waliupongeza wakfu wa M-Pesa kwa kushirikiana na serikali katika kuimarisha viwango vya elimu humu nchini.
So Safaricom Foundation is celebrating 20 years. M-Pesa Foundation is celebrating, I think, 15 or 16 years of transforming lives. For us, we believe that education has the power to unlock the potential of our communities.
Hawa pia watafanya sehemu hii iweze kuinuka. Wajua watu wengi wanaishi mijini, wamesahau nyumbani. Sisi wengine, na Ichung'wah huyu ananitia moyo sana kwamba jenga nyumbani.
Halikadhalika waliangazia suala la mbolea ya bei nafuu.
Ile tu Ichung'wah ningeomba ni kuuliza waziri wa kilimo wahakikishe fertilizer imefika mashinani. Imekuwa karama kwa mkulima kwa sababu kwenda Eldoret, kwenda Kipkaren, na kwa sababu governor wetu yuko hapa. Governor, chukua nafasi, wekea sisi mbolea karibu na wananchi.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.